Nimetolea mfano, sawa eh? Mwanaume akampenda nani? Huyu hapa. Alafu akamwangalia akasema, ah, huyu bwana huyu mimi huyu ndiye nayempenda, ila huyu nitakatiza tu hapo kama kichaka fulani, afu nitaendelea na safari yangu. Akaja sasa, bwana, mimi nataka kufanya nini? Kukuoa, si ndio? Alafu hapa akamwambia, haina shida, lini? Kwa hiyo haina shida, lini baba? Ah, nitakupigia. Haya. Alafu jioni anaanza kupiga, mbona sasa upigi? Mbona uliniambia utapiga sasa ndio upige? Au umeshagairi na kuoa? Alafu sasa basi sawa, hata kama gari basi tuonane, mambo mengine sio kwenye simu, tuonane. Kageuka sasa yeye ndio anaanza lakini huyu mwanaume kabisa, huyu ndio chaguo lake la kutaka kufanya nini? Kwa atamwambia njoo, haya, uko wapi? Nisubiri dakika mbili, niko hapa dakika mbili. Kashafika. Dakika mbili kashafanya nini? Kashafika. Na akifika pale yeye ndo anatengeneza mazingira yote kujirahisisha mpaka mambo yafanye nini? Sasa huyu ampendi. Ila tu labda kuna kitu kimoja tu amekipenda ambacho ni kimoja tu. Sawa? Ni kimoja tu ambacho mimi hapo mimi nitapita tu, afu baada hapo nitaendelea na nini? Hapa anafika anamwambia sasa bwana sikiliza. Njoo saa 3 Magengeni. Ah, huyu akasema mimi saa 3 hapana. Ukitaka kuonana na mimi labda mchana, lakini wiki hii sina nafasi. Labda wiki ile inayokuja ndio na nafasi. Mwanaume hata mwaza huyu tena, ataanza kumwaza huyu. Na wakati huyu yeye wala yani hakuwa na time yote. Huyu akimwangalia yani kila kitu kuongea, si nywele, si akitembea, yani kila kitu, yani ndio moyo umewafanya nini? Umependa. Huyu yeye hata akitembea sasa, anatembeaje huyu? Akiongea anaongeaje huyu? Ah, mimi huyu hapana, huyu labda mimi nipite zangu tu hapo niondoke. Lakini amefika naambiwa kwanza gia ya kwanza tuonane wiki 2 zijazo. Alafu anapigiwa simu mara 10, anajibu, anapokea mara na hapa anasema nitakupigia, alafu anazima na simu. Mwanaume anazidi kuchanganyikiwa. Kinachotokea ni nini? Huyu sikazimiwa simu. Kinachotokea sasa, mwanaume akili inaenda kwa nani? Huyu akipiga simu, mwanaume ndio anamzimia simu huyu. Kwa sababu gani? Thamani ya kitu ni pale inapopatikana kwa shida. Hivi unajua kwa nini dhahabu ni ina thamani? Dhahabu ingekuwa kama matofali au ingekuwa inauzwa gharama. Unaendaga tu na jembe kuchukua dhahabu. Singekuwa inauzwa 100 mpaka uipate. Umeshuka chini. Thamani ya dhahabu kwa sababu inapatikana chini sana. Hii inayopatikana juu hii ni matofali tofali tu, haya na mchanga kujengea nyumba. Lakini ukitaka dhahabu ni lazima uende hapo. Kwa huyo anaanza kutengeneza mazingira. Alafu sasa kipindi anakuja na sasa basi sawa, wiki 2 nimesubiria. Sasa unaonaje tuonane sehemu fulani, si tufanye Kwa nini tuonane huko? Wewe bado hujawa mume wangu wala mchumba wangu wala nini, kwa hatuwezi onana. Sasa tufanyaje? Anakuambia fuata utaratibu. Unajua mwanaume anaanza kuwaza nini? Anaanza kumtengeneza sasa huyu. Hivi ana nini cha ajabu huyu? Hivi ana nini huyu? Lakini huyu inaonekana huyu. Yaani anaanza kujitengeneza na mapicha yake yote, mapicha ya dhambi na mapicha ya kitakatifu yote humo. Kwa sababu gani? Anamwangaza hivi huyu ana nini mpaka hivyo? Kipindi hicho huyu anasubiria kila siku anasumbua. Kwa hiyo na leo nije. Na leo nije, anambia usije, nimesafiri. Kumbe akili yote imeenda kwa nani? Hasa mnakuambia. Huyu hapa katika utaratibu anaambiwa cha kwanza nenda kamuone nani? Mchungaji wangu. Mwanaume atakataa? Kama kuongea naye tu ndani ya miezi 3 kapata nafasi ya kuongea naye mara 3 tu. Akiambiwa nenda kwa mchungaji wangu atakataa? Akifika kwa mchungaji anakutana protokali za kichungaji. Atazikataa? Akitoka hapo anaambiwa anaenda kwa nani? Kwa mama, kwa baba, ukatoe mahari. Atakataa? Hajapewa chochote, yani hamjui, yani hata yani anazijuaga nguo tu, huko kwingine kinachoendelea baada ya nguo haelewi chochote. Kwa hiyo akiambiwa nenda, hey, sasa twende kwa sasa, sawa. Alafu Anaweza kamuuliza, kwa ulitaka tuoane lini? Huyu mwanamke anaweza akasema, labda tuoane mwaka ujao. Sasa mwaka ujao wote huo. Bwana harusi tu tunaweza tukafanya haraka haraka. Mimi naenda nikauza lile shamba langu, nikauza na kile kile. Sio lazima watu wachange. Yaani mwanaume amechanganyikiwa, atakuza nimalize haraka haraka hapa nione hiki kitu ambacho sijawahi kikiona, hata sijui anapikaje, sijui anafuaje, sijui anafanya. Sasa angalia, huyu mtu ameshatengeneza ile picha. Huyu atasema mwakani. Sasa bwana, mwezi wa 6. Anasema basi sawa, kishingo. Lakini sio kwamba hampendi. Anampenda, lakini katengeneza nini? Mazingira. Hahitaji kuwa na Roho Mtakatifu, ni akili hii inakupa akili. Sasa hebu niambie, huyu akitengeneza mazingira namna hiyo, nini kinatokea? Baada ya miezi 6 anafanya nini? Anaolewa. Na hata lile jamaa likifika hapa, ni jamaa anasema, MC si amalize sasa hii haraka, mbona harusi inaenda mbali sana? Anaangalia, mbona sasa saa 3? MC, kipindi cha zawadi hakijafika, tuondoke. Anaenda kufungua nini? Bahasha iliyozibwa, hajui hata huko ndani kuna nini. Sikiza niwaambie kitakachotokea. Thamani ya yule mwanaume kwa huyu itakuwa kubwa sana. Kila kitu atakachokiona ambacho hakikuona kabla kitakuwa kwake ni cha ajabu, kwa sababu alishakijengea nini? Picha. Hawezi akafika akasema, kumbe muda wote ulikuwa nasubiria ndio hivi. Kwa sababu gani? Yeye kichwani ameona, ametengeneza nini? Picha. Cha pili, Mungu yupo katikati, kwa sababu hakuna hila na uharibifu. Kwa huyu yeye cha tatu atakuwa anamwamini. Yaani hata kama kuna wanaume wasionenda, ambia wewe nenda tu. Wewe nenda. Kwa sababu gani? Kama mimi mme wako nilikupata kwa shida, ndio itatokea mwanaume atakuzoa tu aondoke? Haiwezekani. Lakini vipi huyu? Huyu akienda tu Kigamboni, niko kwenye daladala, wewe nipe niongee na dereva kwanza. Eti wewe ni konda, wewe mimi konda bana. Oya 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 oya. Mbutu mbutu, anasema okay sawa. Hamwamini. Kwa sababu gani? Kuna mazingira aliyotengeneza mwanzo. Kwa hiyo unajikuta watu wa namna hii kuolewa kwao ni kawaida sana. Kwani mara ngapi wewe unajiona mzuri alafu unashangaa kuna mwingine unamuona mbaya, lakini ukiangalia na pete yake. Alafu unasema hey, ile pete amejivalisha. Mume wake huyo hapo. Ama sasa yani yule mwanaume yule, si angenioa mimi mzuri sasa. Mbona ameenda sasa pale, mbona pale amekanyaga kanyaga boya lile. Si angenioa mimi. Kuna mazingira yaliyomfanya huyu mwanamke awe bora kuliko mwingine. Wewe mwanamke ukimpa mwanaume unakuwa wa kawaida sana. Kwanza kisha maliza kwako, anaenda kwa mwingine. Thamani inajengwa na wewe mwenyewe.